Nimeona hili mamangu nikasema we ni legend kwenye hii biashara na ni mkongwe pia. Wadogo zako Resty Bura na Niffer. Juzi kati hapa ametupiana maneno bana, mmoja anamwambia mwenzake wewe si unanichukia, wewe si unanionea wivu, wewe ni mama pia. Unadhani kwa nini inatokea hivi? Na unadhani kosa liko wapi hasa katika?
Mimi ni mama, nampenda Niffer, ni mtoto kama mtoto wangu anapambana. Lakini kuna vitu vingine Niffer avipunguze kidogo. Umenielewa? Atajenga uadui, atajenga uhasama. Hakuna kitu kinaitwa kama usda. Umenielewa? Ukipita midomoni kwa wengi, mwisho unachota kisirani. Mimi nilikuwa namuomba Niffer aachane na hayo maneno. Alafu namuomba Resty aachane na huyo mtoto. Hasikii, tayari ni sugu. Utagombana naye nini? Mtoto sugu utagombana naye nini? Kuna watoto tumezaa ni watukutu. Umeelewa? Yule ni mtoto mtukutu, amwache afanye mambo yake. Na Niffer kama mtoto wangu ananisikiliza mimi mama, aachane na maneno ya watu na biashara za watu. Kila kitu unakiona cha mtu, kama kuita kwa Anko T kumkubalia, huu ugomvi usingetokea. Kwa hiyo Niffer ana makosa na Anko T pia ana makosa ya kumsema Niffer. Umeelewa? Yeye Niffer anavyodai alichukua mzigo wa Anko T amtangazie. Niffer akutangaza, angemkatalia pale pale, kakaangu we, biashara mimi sitaweza, we tangaza mwenyewe. Umenielewa eh? Kwa hiyo mtu unakuwa na malengo, labda kitu changu kimeenda kwa fulani, nitarudishiwa na hela. Leo unakuja unamrudishia kila kitu bila hela. Naona yule akapaniki, maneno akaingia kwa wengine na kwa wengine. Lakini Niffer aache kuchukua vitu vya watu, atangaze tu vya kwake. Ajifunze kutokeana na hapa. Asingepokea vile vitu, yasingetokea haya. Angemjibu siwezi na damu mbaya, basi yangepita.
Nimesikia ile kwamba anasema kwamba sasa hivi hauzi tena bidhaa za kutoka Tanzania, vipodozi vya Tanzania. Kuna ukweli kwamba bidhaa Tanzania nyingi ni feki? Yeye amesema hauzi sasa hivi.
Labda tuwafate TBS watu saidie kukaa na Niffer, waambie bidhaa zipi za Tanzania ni feki, ili na sisi tujue. Labda yeye mjuaji zaidi ya sisi, labda yeye ndo anajua zaidi. Kama hauzi vitu vya Tanzania, basi tujue tuna sisi tutaomba TBS watusaidie ni bidhaa, waende kwa Niffer awaeleze ni bidhaa zipi za Tanzania feki. Tayari anaua soko la watu ambao wamewekeza, wanalipa kodi. Ndio maana namwambia Niffer kuna kauli zinamponza, angalie kauli zake kuchuja.
Ajirekebishe kwenye hilo.
Kauli za kuropoka sio mbaya. Sasa si tunaropoka tena sana yani. Lakini huwezi kuropoka kwenye biashara ya mtu. Mimi nitakuropokea ukija kwenye anga yangu. Nitakupa, nitakupa, nitakupa na nitakushibisha. Lakini sio kwenye biashara ya mtu nianze kumkandia. Siwezi.
Anasema sasa hivi yeye ni hauzi tena kishikaji kama zamani.
Hata sisi hatuuzi kishikaji, yeye ndo ameingia kwa pupa. Hamna mtu anatangaza biashara yake. Lakini kwenye moja ya kutafuta usikandie. We piga biashara yako. Leo na TBS na TCB nauza jamani, wateja karibuni. Lakini usiseme biashara mtu vibaya.
Anasema wafanyabiashara wanamuonea wivu sana wengi.
Kwa hii biashara vipodozi uone wivu. Hebu nipishe huko bwana.
Anasema wivu mkubwa wafanyabiashara mnamuonea.
Tungemwonea wivu, wa kuonewa wivu ni Joan ametukuta kwenye game na ana mwenye wiksi, ana gorofa hilo hapo. Anamaliza.
Ananipa mo pia.
Sio ni famo, mwanamke ni Joan, Director Joan, Wiksi. Nyumba yangu iko nyumba inayofuata hapo. Kachukue na picha.
Acha.
Rosheni 5 anamalizia kwenda juu. Ndio mwanamke tungemwonea wivu. Ni mtoto tungemwonea wivu. Kaingia kwenye game, kafanya vitu vya maana. Lakini huwezi kumkuta Director John anaongea. Hauwezi kumkuta Director John anadharau mtu. Mimi nimeumwa. Director John amepita tu hospitali amekuta ameambiwa mimi naumwa. Amenilipia bili milioni 3. Sasa ndio mwanamke huyo ndo tunamhitaji kama Joan. Akae kama Joan, ajifunze kwa kina Joan, ajifunze kwa kina Baby G. Umenelewa? Watoto wenzie. Alafu ndo ajifunze kwake, au aongei. Wanafanya kazi zao. Umeshamuona Whisky anafanya utoto.
Ametulia.
Ametulia na gari zake unaziona. Ndio wanawake wanaweza kutubabaisha kwenye game la vipodozi. Na pesa wamejenga magorofa yako hapo.
Ana gari pia naye kanunua mpya ile.
Nani?
Yeye kanunua gari fulani hivi.
Da gari gani? Discover.
Ile si Discover, si gari gani ile?
Uchafu kama Discover uchafu tu, mimi mtu anibabaishi. Kamwangalie Director John yuko kwenye Kwenye nini hizi zinaitwa double cabin, mtoto katulia Kiarabu ana drive.
Nywele huko ime
Nywele huku bwana, mwanamke director Joan bwana, wengine hapo bwana, tutolee ujinga huku mjini.
Mambo ya mtandaoni.
Na ametukuta kwenye game, amenunua nyumba kutoka hii nyumba yangu. Pale ulishamsikia director Joan anaongea?
Hapana kusema
Mwenye pesa ongei mkakangu. Hana pesa ndo anapiga kelele.
Nimeona pia anasema anasali sasa hivi. Nimeona juzi alikuwa anakemea pia.
Basi tunamwomba aende kwa Mwamposa akawe mama mtumishi wa kutuingiza mchungaji mdogo.
Kwa nini tena?
Kwani unaingia kwenye game unasali? Si umeyataka maneno? Pambana.
Game haitaki kusali
Haitaki ukiingia kwenye mdomo mdomo mwanzo mwisho unamaliza.
Au kuna mifumo mingine kama mnapambana nayo?
Hamna mfumo wote, ile ni kuonesha kushindwa, udhaifu.
Ile kulia ile. Maana alikuwa analia pale.
Ile kulia ni udhaifu. Angeendelea kama ile mwanzo.
Kukaza.
Kukaza, angekaza vile vile ndo tungejua mtoto yuko vizuri.
Pengine kuna watu wanajiuliza Mama Sia haongei sana, lakini kwa wafanyabiashara wa vipodozi Tanzania, yeye yuko namba ngapi sasa kwa sasa hivi?
Nani?
Wewe sasa nafasi yako wewe.
Tu babangu hatuwezi kuongea, kuna wakina Joani wamekuja hapa, huwezi kuongea na bango na gorofa limeandikwa Wix Wix. Ni biashara yote, si umeona maduka yako mengi, kuna matajiri wako huku wengi. Hauwezi kuta mtu ana hela yake anapiga kelele. Ni wale watoto wameingilia biashara kwa pupa. Maduka yako huku ulishaona fanya biashara anatangaza. Huwezi hata kukandia cha mtu. Anakuja rafiki yako amenunua kitu kama hicho hicho na wewe unacho hapo, lakini unaona hii si riziki yangu leo. Na anakapo na mnaongea na mnacheka. Hichi unacho basi umeshanunua.